Budget iko juu, hata wageni hatupati sana.
Wakenya wamehimizwa kujitokeza na kusaidia wakongwe katika jamii. Wito huo uliotolewa na askofu mkuu wa kanisa la Grace Chapel lililoko mtaa wa Donholm hapa jijini Nairobi, Jane King'ori, alipotangamana na zaidi ya wakongwe 300 kutoka kwenye mitaa vitongoji hapa jijini Nairobi, ambapo alitoa msaada wa vyakula, mavazi na matibabu bila malipo.
We are holding a charity drive in honor to the elderly men and women today. We are offering a free medical camp courtesy of Nairobi Outpatient Gulf. We are also doing an eye checkup for them. We are doing a dental checkup for them. And as well as you know, we are entering into the cold season where now our elderly people have been neglected because some of them sleep outside, some of them don't have people to take care of them. So we came up with the initiative, give them blankets, to give them shoes, to give them warm clothing, to share with them food, so that we can be able at least to reach out to them.
Hawa watu wazee waliashiriwa, wengine unapata huyu mama ni mama mzee ama ni baba mzee na ndiye analea mtoto wa mtoto wake. Ningeita mwito kwa serikali yetu pamoja na watu ambao wanajuana na hizi familia, tuache kuwaashiria, tuwashike kwa sababu hawa watu hawana mtetezi.
Hali yangu nilikuwa mtu na mwana meno, lakini nimeosha meno, nasikia vizuri.
Nafurahi sana kwa sababu ile janga iko pale katika kijiji yetu si mzuri. Wamama wazee wanaumizwa, hawananga haki, hawana mtu wa kuwalilia, but Gladys ametushikilia hata saa hizi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, mtazamaji.